Gharama ya imani ni kuamini kitu kisichoonekana.
Hapo ndipo penye ajenda na ndio maana wengi wanakimbilia kwa vinavyoonekana.
Yaani gharama mojawapo ya imani ni kuamini kitu ambacho hukioni kwa macho ya damu na nyama, ila unaamini kwamba kipo.
Amina. Amina. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakaamua basi ngoja tuweke hata mdoli. Tuseme jamani, mnayemwabudu basi anawakilisha na huyu mdoli ndio anamwakilisha hapa. Kwa sababu wakaona watu wengi kwenye jambo la kuamini kweli imekuwa ni ajenda.
Na ni kweli ni gharama moja kubwa sana, yaani kitu sikioni, ila inabidi niamini kwamba kipo.
Kwa sababu
Yaani niamini nina nyumba alafu chini ya jua nyumba yenyewe haipo.
Haipo.
Wewe huoni kama kuna gharama hiyo? Yaani niamini nina gari, niamini nina nyumba, niamini nimepona.
Unaamini? Amina.
Yaani niamini kitu ambacho yani kwa jinsi ya macho ya damu na nyama sikioni, ila niamini kwamba kipo.
Haukioni.
Kweli kuna gharama.
Ni kweli kuna gharama kwa sababu unaumwa lakini unakwenda kwa mtumishi anakwambia, nikikuwekea mkono amini umepona.
Naamini umepona.
Wewe ushazoea lazima umeze chochote au uchanje chanje damu zitoke au uchue. Unajiuliza sasa kuwekewa mkono tu.
Ndo nimeshapona hivi.
Wengine wakaenda mbali, hamna ule mkono unakuwa umepakwa kitu. Yote Sio bure.
Sio bure. Yote kwa yote ni imani.
Kutokuamini.
Kutokuamini.
Amina.
Lakini mpaka huyu mtu haamini ni kwa sababu ya gharama ya imani.
Amina.
Kitu akione, nataka akione kwa macho ya damu na nyama ndipo aamini.
Amina.
Lakini Mungu anachokitaka ni kwamba uamini pasipo kuona. Na ndio maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Amina.
Alafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amina. Lakini kwa namna nyingine ni kwamba asili ya watu kuto kumwabudu Mungu, kwa sababu hata ukienda kwenye miti unakuta tu kuna mti mkubwa lakini huoni chochote. Jana tuliambiwa na yule mgeni wetu kwenye kipindi cha Nguvu ya Madhabahu kwamba unapiga hodi alafu ni msituni.
Na unaingia.
Na masharti yapo kurudi kinyume nyume.
Unajuaje umejibiwa?
Na ndio maana nilimuuliza.
Kwamba ingia. Unajuaje umejibiwa kwamba ingia?
Pengine wamekataa, alafu wewe unaingia, unaingia.
Wengine wamekataa. Alafu mtu wenyewe unayemwambia hodi humuoni.
Umuoni na umjui. Unasema naenda kujitambulisha kwa bibi na babu.
Au imani iliibwa? Mbona kule tunaamini?
Naweza kusema kwamba imani iliibwa kwa sababu, na ndio maana Kristo, mtume ametuambia Kristo amerejea, ametupatia miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Ni kwamba amerejea kuja kurejeshwa vilivyoliwa na palale na madumadu, ikiwemo imani. Imani pia.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, yote yawezekana kwa imani. Hata ujumbe wa siku hii ya leo pia msikilizaji ni kwa imani.
Amina.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kabisa.
Yaani Mungu unajua unamchukiza sana usipokuwa na imani na yeye.
Usipokuwa na imani na Yesu umwamini kwamba we mpishi anaweza kupika ugali na ukatoka mzuri kabisa. Kwanza inaonekana hana nguvu. Hapa lazima tule mbichi. Ndio sasa usipomwamini Mungu.
Kwa hiyo ukisikiliza ujumbe wa siku ya leo alafu huna imani unamchukiza.
Unamchukiza Mungu.
Kwa sababu mwambie unapomwendea lazima uamini kwamba yupo.
Hiyo ni kanuni. Na lazima.
Alafu lazima.
Ni lazima.
Elewa neno lazima hapo katikati.
Lazima. Hakuna mbadala.
Amina. Sasa ujumbe wa siku hii ya leo msikilizaji, ambapo inabidi tujenge imani ya kiwango cha hali ya juu.
Amina. Amina.
Ni kuhusiana na kwamba dalili za mtu aliyeungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Amina. Dalili.
Madhabahu za ukoo. Kila mtu ana ukoo anaotoka. Ukoo kina Ngimbuzi mfano. Kina Msigwa, kina Milinga na koo nyinginezo nyingi sana.
Amina.
Kila mtu ana ukoo anaotoka.
Amina.
Lakini huo ukoo kuna kanuni na taratibu za kila ukoo unaotoka.
Amina.
Sasa msikilizaji, kuna hizi dalili ambazo tunakwenda kufundishwa kwa siku hii ya leo, kwamba utajua ni kwa namna gani ambavyo wewe umeungamanishwa huko kwenye hizo madhabahu za ukoo unakotoka.
Amina.
Amina. Kila mtu na ukoo wake anaotoka kama ambavyo tumesema. Kwa hiyo
Ni kweli. Na magano huwa hayafanani.
Kabisa.
Unajua wengine pesa kwao haishikiki. Lakini wengine pesa kwao sio shida, ila ulevi.
Kabisa.
Wanalala kwenye baa.
Anaweza kusema kwamba leo inabidi nikalewe.
Nyumbani wanarudi asubuhi.
Anaondoka asubuhi, anatembea hatua mbili tatu, ameshapata kazi ya kufanya na pesa ameipata ya kulewea.
Na pengine anaokota tu. Na anaokota, nashukuru Mungu.
Amina. Lakini wewe sasa kuipata hiyo 1000 tu gharama.
Amina. Ni ajenda.
Amina. Kwa hiyo msikilizaji, pengine dalili zitakuhusu zote au moja au mbili, lakini yote kwa yote, iwe ni dalili moja au dalili zote ambazo zitafundishwa kwa siku ya leo.
Amina.
Yote kwa yote umeungamanishwa. Haijalishi umeunganishwa moja, haijalishi ni zote, lakini ni kwamba umeungamanishwa na madhabahu za ukoo.
Kwamba mimi nimeungamanishwa kidogo tu. Kidogo ndio inakusumbua.
Kwamba kumbe mimi sio sana.
Hakuna cha sana wala kidogo.
Amina.
Amina. Kwa hiyo ujumbe wa siku ya leo ni kwamba tusikilize msikilizaji, kwa sababu siku zote tunatafuta jawabu ni nini, kwa nini ninapitia haya yote.
Amina. Amina.
Lakini Mungu anapoleta neno, manake analeta jawabu la lile swali ambalo wewe unajiuliza siku zote.
Amina.
Kwa hiyo sasa kama ni jawabu limekuja alafu wewe unaanza kupingana nalo, sasa sijui unakuwa unatafuta nini? Yaani huna tofauti na wale waliouliza ufalme wa Mungu utakuja lini. Huna tofauti na hao.
Na yule ambaye aliuliza kwamba nifanyeje ili nifike mbinguni. Akasema kwa habari za amri, akasema amri toka utoto.
Mbona hizo nimezishika?
Mbona mimi nishazishika Kama ni hivi basi na mimi naenda.
Zote kabisa.
Kaambia mpungukiwa kimoja, kauze mali zako.
Hapo tena.
Mali ndio maskini mtarajiwa.
Wanasema umegusa pabaya. Sasa hapo hapana.
Umegusa pabaya.
Umegusa pengine. Lakini kumbe ndo hapo hapo ambapo panakufanya wewe urithi ufalme wa mbinguni.
Penyewe. Ufalme.
Lakini wewe unasema hapa sio penyewe.
Kabisa.
Amina msikilizaji. Lakini sisi tusiwe wazungumzaji sana msikilizaji.
Amina.
Jina langu naitwa Lucy Mwansasu.
Dorcas Mwansasu.
Na hapa studio msikilizaji, tayari tunaye mpako mafuta wa Mungu na tutamkaribisha kwako na atajitambulisha kwako msikilizaji, na moja kwa moja tutaelekea kwa ajili ya ujumbe wa siku hii ya leo. Mtume wa Mungu, tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina.
Amina, amina. Tunda la Roho.
Tunda la Roho kweli ni upendo, na upendo ulio zaidi ya upendo.
Amen. Amina.
Amina.
Ndio maana linaitwa tunda la nini?
La Roho.
La Roho, kwa sababu ni tunda maalum ambalo Mungu aliliachilia kwa ajili ya watu wake.
Amina.
Amina.
Sio kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya watu wake.
Ya watu.
Kwa watu wake Mungu pure ndio ambao wanastahili kubeba na kuruhusu tunda linaloitwa upendo, kwa
Amina.
Amina.
sababu ndo Mungu mwenyewe.
Amina.
Amina.
Mtume, kuna kitu nataka nidokeze hapo, sijui utanipa nafasi.
Wewe sema tu, si ndo kipindi unajua uzuri wa kipindi ni kwa sababu tayari hata kuna watu tayari wameshaungana pamoja nasi.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Manake neema ya Kristo kwenye hili anga ilishafunguka na watu wana shauku ya kusikia.
Amina.
Amina.
Sasa tukisema tuzuie wakati tayari Roho ameshashuka kwako ili kiweze kuachilia kitu, tutakuwa tumetenda dhambi.
Amina.
Amina.
Amina. Kuhusiana na tunda hapo, nilisha kufuatilia kwa upande wa Emmanuel TV. Kuna picha moja ambayo wanaionyesha ni kwamba kuna kama tunda linadondoka kutoka juu ya mti alafu ni kama limeng'atwa hivi alafu linadondoka chini. Kuhusiana na tunda ni kwamba tunda la mtu la rohoni linaweza likaliwa au likabunguliwa.
Ndiyo. Ndiyo, tayari yanabunguliwa sana. Yanafanyaje?
Yanabunguliwa.
Yanabunguliwa sana. Kwanza tunda la kwanza lililobunguliwa ni la Adamu na Eva. Lilibunguliwa. Na katika kubunguliwa pale Edeni ndio likadondoka kushuka wapi?
Amina. Chini.
Chini. Iliposhuka chini alikuwa kamilifu. Kwa inawezekana hivyo unavyoliona hilo. Umenielewa?
Amina.
Yani ndio maana wapo watu ambao wako duniani ni wanadamu, lakini wanampenda sana Mungu, wawe na Mungu.
Amina.
Lakini inashindikanika ni kwa sababu hakuna ukamilifu.
Amina.
Kwa lile tunda ulioliona Emmanuel TV mbele ya Prophet B Joshua ni kwamba ni upungufu wa au mapungufu ya mwanadamu au ya mtu wa Mungu au madhaifu ya mtu wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuko mara hapa au mimi niko mara hapa kwa ajili ya kutengeneza na kutia, yani na kuondoa madhaifu yaliyoko ndani ya watu wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Adam alivyoshuka hapa chini ya jua baada ya tunda lile kubunguliwa, alimuhitaji sana Mungu.
Amen.
Lakini katika kumhitaji Mungu kukawa na upungufu. Mungu aliondoka, lakini kidogo akawa anamwabudu nani?
Mungu.
Mungu. Ndio maana leo hii wanadamu na wao wanasema wana upendo, lakini upendo wao sio kamilifu. Umenielewa? Ndio maana ya lile tunda ambalo ni epo, tunda la upendo linatakiwa liwe kamilifu.
Amen.
Amina.
Niko mara hapa kwa ajili ya ukamilifu. Nimekuja hapa ili Lucy leo nikukamilishe katika tunda lako.
Amen.
Kama limebunguliwa liweze kuwekewa vizuri. Amina, amina.
Amina.
Amina Mtume, karibu tufungulie kipindi kwa maombi.
Amina, amina. Asante sana kwa hii nafasi niliyopewa kwa ajili ya kufungua hiki kipindi.
Amina.
Tuombe. Takatifu, takatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni, Baba, tazama wewe umetaka niwepo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio, mimi kama mtumwa wako. Naamini akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali wewe Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, hakika wewe ndiye uliyeatamia hizi studio na hivi visemeo kwa ajili ya watu walio wako. Nguvu yako ikatamalaki na itawale katika ili anga, kwa sababu natambua ni kwa nini niko mahala hapa, kwa kuwa hii ni vita na hii vita ni ya kiroho, peke yangu siwezi. Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, hakika kwa nguvu ya Yesu ambaye ni wa urejeo, ushindi upo. Tunajikabidhi mkononi mwako katika hiki kipindi kwa huu wakati na haya masaa hadi pale kitakapokuwa timilifu, katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, namba ya kushiriki nasi hapa studio ni 0673906907. Ni namba ya ujumbe wako mfupi wa maandishi 0673906907.
Amina.
Amina. Jina langu ninaitwa Lucy Mwansasu.
Naitwa Dorcas Mwansasu.
Amina msikilizaji, basi kwa wakati huu moja kwa moja tunakwenda kuifahamu huduma pamoja na mtume mwenyewe, lakini pia na ujumbe aliotumwa nao na sanduku la agano ni lipi. Amina. Mtume, karibu kwa ajili ya utambulisho.
Amina, amina, amina. Asante sana kwa hii nafasi niliyopewa ya kujitambulisha. Mimi ni mpakwa mafuta.
Amina.
Ni mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta na Mungu wa miungu. Kwa majina kamili Mtume GK Mwansasu.
Amina.
Ndugu watangazaji na wasikilizaji, mimi Mtume GK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina.
Amina.
Nini maana ya Homina? Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Kwa ningependa jamii nzima na watu wote wajue, wafahamu kwamba Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Kwa mimi ni mtume ambaye nimetumwa, nimepakwa mafuta na Mungu wa miungu ili wana wa Adamu, watu wa Mungu waweze kumridhia Mungu kwa kupitia huu ufahamu au hii elimu ambayo imeachiliwa kwa kupitia mimi kama mimi.
Amina.
Tunafahamu kwamba hii huduma ninaposema ni ya kimataifa ni kwamba watu wote duniani kote wanahitaji kuipokea hii huduma.
Amina.
Kama asili ya ulimwengu, kwamba Mungu kwa upendo wake alimtoa mwana wake wa pekee ili aje ashuke hapa duniani kwa ajili ya wenye dhambi.
Amina.
Kwa niko mara hapa nashughulikia wanadamu ili waachane na dhambi, ili kuwafanya wageuke wawe watu wa Mungu, kwa sababu asili ya mtu aliumbwa kwa mfano wake Mungu.
Amina.
Kwa haya yote ninayoyahubiri kwa kupitia hiki kipindi masafa ya 90.7 Homina Gospel Radio na mitandao ya kijamii ya huduma husika au redio yenyewe na radio box duniani kote. Haya yote ninayoyahubiri na kuyafundisha ni maarifa ambayo yameruhusiwa kwa ajili ya dunia nzima.
Amina.
Ndio maana nimesema anayeishi si mie, au atakayenena au anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo.
Amen.
Ndio maana nimejaribu kusema kwamba ndiye aliyeatamia hivi visemeo, hizi maiki za Homina Gospel Radio kwa ajili ya watu wa Mungu.
Amina.
Huduma hii ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi Kwa mataifa yote ni huduma ambayo iko mkoani Njombe.
Amina.
Mjini Njombe.
Amina.
Kwa yeyote yule anayetufuatilia, kama nilivyoweza kutambulisha mitandao ya kijamii ya huduma husika na redio husika na wale wanaotufuatilia duniani kote, ningependa tu wajue kwamba pale watakapopokea imani ya huu ufahamu na haya maarifa, tupo Njombe, mkoani Njombe. Kwa hiyo wakihitaji huduma watatupata, watatukuta, wataipokea katika ili anga la mkoa wa Njombe, mjini Njombe.
Amina.
Kuna mawasiliano ya simu ambayo yanatumika ya kihuduma pamoja nami mtume kwa ujumla. Tuna Vodacom 0754
0754
037 522.
037 522.
Napenda kuirudia hii namba ni 0754
0754
037 522.
037 522.
Hii ni namba ambayo yeyote yule atakayeamini, atakayekuwa tayari kupokea huu ujumbe au kuruhusu ufahamu ndani ya maisha yake au kwenye akili yake, ana uwezo wa kupiga hii namba ikapokelewa, akashauriwa yampasayo kuyatenda kwa huo wakati. Pia hii namba inapokea ujumbe SMS. Kwa hiyo SMS itasomwa, itajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda ili uweze kukutana na Mtume GK Mwansasu, ili hii huduma iweze kuwa na udhihirisho kwenye familia yako, kwenye maisha yako, kwenye shughuli na kazi za mikono ya kwako.
Amina.
Ndugu watangazaji, hizi namba ziko mbili. Tuna Halotel 0620
0620 64 50
64 50 25.
25.
Hii namba vile vile ukipiga itapokelewa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati kulingana na uhitaji wa kwako.
Amina.
Pia hii namba inabeba ujumbe SMS, zitasomwa, zitajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati. Kwa hii namba ya Halotel ni 0620
0620 64 50 25.
64 50 25. Hizi ndizo namba pekee ambazo ukimhitaji Mtume GK Mwansasu ukipiga utampata. Ukiwa na uhitaji wa hii huduma ya Homina ambayo nimesema ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, ukipiga hizi namba zitapokelewa na utapokelewa, utashauriwa ya kupasayo kuyafanya kwa huo wakati kulingana na uhitaji wa kwako. Shughuli za hii huduma, ndugu wasikilizaji, wale wote mnaotufuatilia duniani kote kwa Radio Box, mitandao ya kijamii ya redio, mitandao ya kijamii ya huduma husika. Hii huduma shughuli zake ni uponyaji,
Amina.
kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja utambue ni kwa nini niko mara hapa, ni kwa nini hii huduma iko mara hapa, ni kwa nini hii huduma mahubiri ya Mtume GK kila pahala bandika bandua kwa kupitia haya masafa ya 90.7 yanahubiriwa. Ni kwa sababu shughuli zake zinahusu uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Kwa wale wote ambao wanateseka kwa magonjwa mbalimbali, ukifika kwenye hii huduma ya Homina, hayo magonjwa yatakuachilia. Lugha rahisi, yatakuisha. Lugha ya kiroho, utapokea pumziko.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo pumziko letu watu wa Mungu duniani kote, sisi wanadamu, liko Homina kwa Mtume GK Mwansasu.
Ni kwa sababu amembeba Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Kwa Kristo yuko pahala hapa, amerejea na tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Ndani yake katika kutawala na kumiliki, ufahamu na uachilia, kwamba ufahamu umeachiliwa kwa sababu chanzo cha haya matatizo ni dhambi. Kwa hiyo hatutatenda dhambi, na kama wanadamu au watu wa Mungu hatutatenda dhambi, hakika magonjwa katikati yetu hayatakuwepo. Kwa ningependa kila mmoja unayeteseka, ambao unaugua, umehangaika kila pahala, umesafiri nchi na nchi kuhangaikia ili huo ugonjwa uweze kukuachilia, imeshindikana. Chukua hatua, njoo kwenye hii madhabahu ya Homina, ambayo nimesema Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi. Kwa wiki tunabeba ibada mbili tu, kwa Alhamisi na Jumapili. Ibada zote hizi mbili zinakuwepo kuanzia saa 3 asubuhi. Ibada zote zinabeba uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Kwa ningependa tu jamii ijue na watu wa Mungu au wanadamu wafahamu kwamba hii ni huduma. Hii ni nini? Ni huduma. Njoo utue mzigo wako wa magonjwa, vifungo mbalimbali kwenye maisha yako, mfano biashara zinakusumbua, ukilima uvuni, wapo walioajiliwa, kuna changamoto mara pa kazi, kuna watu wakipokea mishahara, mishahara haionyeshi umuhimu ni kwa nini unafanya kazi. Yaani manake huna maendeleo kwa kupitia kazi za mikono ya kwako. Kwa hayo yote yanayosababisha ukifika Homina utajikuta umefunguliwa kwa kupitia Mungu wa Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu ambaye amembeba Mungu wa kweli, Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Kwa ni ukombozi mkubwa unafanyika kwenye familia mbalimbali, kwenye koo mbalimbali, kwenye makabila mbalimbali chini ya jua. Ni kwa sababu watu wameshikwa na karaa na giza na nguvu za kuzimu ambazo ndizo zinazotenda kazi katika maisha ya wanadamu.
Amina.
Kwa wewe unayetufuatilia hapo ulipolala kitandani, upo kwenye hospitali mbalimbali, naamini upo kwa waganga kwa ajili ya ili wewe angalau uweze kufanya yani kitu kuweze kukuondolea chenye shida mbalimbali. Naamini hata huyo mganga anasikiliza. Mganga anasikiliza. Unasikia? Sasa wewe upo kwa mganga anasikiliza nguvu ya Mungu ni namna gani na uwezo wa kutenda, na wewe unasikiliza mara hapo ni kuchukua hatua tu. Manake hapo ulipokwenda hapana chochote. Kwa wapo watu ambao wamehangaika kwa waganga wa kienyeji, wamehangaika hospitali mbalimbali, wameenda kufanya ibada kwenye miungu, wametambika, manake wameabudu kwa wafu, hakuna nini matokeo. Na hii inathibitisha kokote utakakozunguka katika haya ninayosema hakutakuwa na nini na matokeo. Cha msingi, chukua hatua, njoo upokee ukombozi ndani ya huduma ya Homina. Magonjwa ya kila aina. Lakini yote haya yanafanyika au unaponywa, unafunguliwa na kukombolewa kwa njia ya imani.
Amina.
Ndugu watangazaji, ndugu wasikilizaji, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Amen.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Kwa la msingi zaidi ninalolisemea mahala hapa, hebu haya maarifa ninayoyaachilia kwa huu wakati, naomba uamini kwamba kweli Mungu wa Mtume GK Mwansasu, Mungu wa madhabahu Homina, yuko kwenye hii madhabahu kwa ajili ya kufanya ukombozi kwa wana wa Adamu chini ya jua.
Amina.
Ndugu watangazaji, nina sanduku la agano na Mungu aliyenituma.
Amina.
Amina.
Agano mara nyingi kwa lugha rahisi tunaokuwa nayo ya kwetu ni makubaliano.
Amina.
Kwa niko mara hapa kwa sababu kuna kitu nimekubaliana naye Mungu.
Amina.
Kwa ningependa mfahamu kwamba makubaliano Niliyoyaingia na Mungu ili kazi yake iweze kuthibitika. Mungu alisema nibebe tunda linaloitwa upendo, Unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Amina.
Akasema ili tunda likiwa kamilifu ndani ya kwangu mimi, anakuwa ndiye Mungu mwenyewe anayeitwa Mungu wa Mtume JK Mwansasu, Mungu wa Homina, Mungu wa urejeo, kwamba akidhihirika katika ukimilifu ndani mwangu, hakuna shida, hakuna ugonjwa, hakuna mateso chini ya jua ambayo wewe mwanadamu utayapitia.
Amina.
Kwa mahala hapa ndipo panapobeba hata lile swali ambalo Lucy ameanza nalo, ukamilifu.
Amina.
Amina.
Narudia, agano nililolibeba, Mungu alisema ukibeba ili tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu, utakuwa ni ukamilifu wa Mungu mwenyewe ambaye nahitaji kukaa ndani mwako ili niweze kuwahudumia watu.
Amina.
Kwa hiyo Lucy, unaoliona lile tunda limemegeka mahali halijakamilika. Ni tunda lakini ni mwanadamu lakini hajafanyaje?
Amen.
Hajakamilika.
Ni mchungaji lakini anafanyaje?
Hajakamilika.
Ni mtume anafanyeje?
Hajakamilika.
Ni nabii anafanyeje?
Hajakamilika.
Chunguza tunda la huyo mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, lina ukamilifu? Kwa lile tunda ulioona likishuka kutoka mtini ambako ndiko lilikozalishwa, tayari lilishang'atwa, lina madhaifu. Maana yake Mungu hajafanyaje?
Hajakamilika.
Mungu hajafanyaje?
Hajakamilika.
Nimewahi kuwaambia kwamba siku ambayo nimechukuliwa kwenda mbinguni, Mungu akinisainisha huu mkataba wa namna ya kushuka kwenye hili anga duniani kote kumfanyia kazi yake au kuruhusu moyo wangu ili akae ndani mwangu kwa njia ya upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Niliweza kupokea upendo na unyenyekevu, uvumilivu nikakataa. Mungu akaambia siendi pamoja na wewe, manake lile tunda halijakamilika.
Amina.
Kwa ili tunda liweze kukamilika, ni manake lazima utembee. Mungu alisia watu wa Mungu, ningependa mumjue tu Mungu ninayemhubiria. Ninaposema Mungu wa Mtume JK Mwansasu, Mungu wa Homina, yeye anakamilika katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amen.
Na mwishowe akasema ukinipokea nikakaa katika hii vitu vitatu, mimi hakuna kitakachoshindikana. Kwa mimi kama mimi katika kazi yangu ya wito wangu na kutumwa kwangu, mimi kazi kubwa nilionayo ni kujenga upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amen.
Nisipojenga hivi vitu, huduma hakuna. Manake watu hawatapokea uponyaji.
Amen.
Watu hawatafunguliwa, watu hawatakombolewa. Kwa hiyo ningependa jamii nzima ijue kwamba ukamilifu wa Mungu wa kweli au Kristo wa kweli anajikamilisha katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Maana yake wewe unayenisikiliza, wewe unayenifuatilia, hii ni elimu mpya na ni maarifa. Ukibeba ili tunda, hakika shetani hatakaa kwako. Maana yake kuanzia sasa unaponisikiliza, ukijiungamanisha katika roho na kweli, huo ugonjwa utakuachilia. Na ninasema chukua hatua hapo ulipolala kitandani.
Amen.
Samehe, choma madawa ya waganga wa kienyeji, mkubalie Mungu aingie ndani mwako. Mungu anaingia ndani mwako kwa kuruhusu upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amen.
Huyo ndiye Mungu wa Mtume JK Mwansasu. Lakini mimi nimewaambia, na siku zote ninapokuwepo kwenye hizi maiki visemeo, huwa nasema nimetumwa.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimetumwa kufanya nini? Ndugu watangazaji na wasikilizaji, jamii nzima duniani kote, mimi kutumwa kwangu nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo wa kwako.
Amina.
Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo.
Amina.
Ni kwa nini Mungu amenituma kushughulikia hizi madhabahu pande zote mbili au tatu nne katika makabila yote? Ndo chanzo cha matatizo na changamoto kwa wanadamu chini ya jua. Narudia tena.
Amina.
Naachilia ufahamu kwamba wewe utambue chanzo cha hayo unayopitia ni madhabahu za ukoo wako.
Ni madhabahu za kabila zako ndizo zinazonena hayo unayopitia. Kwa hiyo ili hayo yaweze kukuisha ni kufika mbele ya Mtume JK Mwansasu. Nimesema tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Lengo na kusudi ni kuondoa hizi madhabahu zako ambazo zimeonekana ndo chanzo cha shetani kumaliza mifumo halisi au kumwangamiza mwanadamu chini ya jua. Kwa madhabahu zako tunazotoka, ndugu watangazaji na wasikilizaji duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, chanzo cha hayo unayopitia ni madhabahu ya ukoo wako. Inanena umasikini. Huo umasikini unaopitia ni kutokana na ukoo wa kwako.
Amen.
Mimi sio maskini, ila wewe ni maskini kwa sababu ya ukoo wako. Ndo mimi niko hapa natengeneza ukoo wangu ambao sio masikini.
Amen.
Hapa naomba nisimame sana. Ndo ugumu wa injili niliyotumwa nayo mimi. Wewe Dorcas umeokoka.
Amen.
Wewe Lucy umeokoka.
Amina.
Wewe mwingine unayetufuatilia umeamua kuwa mwabudu halisi.
Amen.
Unapokuwa mwabudu halisi, manake umetengana na miungu na madhabahu zako unaotoka.
Amen.
Maana yake maagano yote ya kabila lako na ukoo unaotoka hayatakugusa wewe zaidi ya maagano ya ukoo wa Mwansasu, kabila la Yesu ambaye ni Kristo, ambalo halina magonjwa wala shida. Lakini mzigo unapokuja ni pale ambapo Dorcas au Lucy au wewe unayenifuatilia na mwingineo huna utayari wa kutengana na yule ambaye hajaokoka.
Amen.
Dorcas ndugu yako hajaokoka, wewe umeokoka, wewe ni mwabudu halisi. Unashughulikia hizi madhabahu za ukoo wako ili usiwe maskini. Ndio maana akushughulikia. Maana wewe Dorcas umeshajitenga tayari na roho ya nini? Ya umaskini au magonjwa kutokana na kabila lako au ukoo unaotoka. Lakini bado unaambatana na ndugu zako, ndio gharama ilivyo.
Amen.
Unajua injili niliyotumwa nayo mimi kuihubiri lazima ubebe roho ya mwenda wazimu. Hivi unaweza uwezo unatengana na mama aliyokuzaa au baba au dada yako au kakako au mjombako, shangazi, kuna gharama.
Amen.
Amen.
Kwa sababu tunatengeneza nini? Ukoo mpya usio na nini?
Laana.
Na laana, kwa sababu wewe sasa laana imeondoka kwako, lakini bado uko na wale wenye nini?
Wenye laana.
Unategemea kitatokea nini kwako? Kitatokea nini? Ndo gharama ya hii injili niliyoibeba, lakini akili yako haina nafasi, elimu yako haina nafasi.
Amen.
Kama kweli umeamua Mungu akae ndani mwako, yeye ndiye atakaye kutetea, yeye ndiye atakayesimama na kuwatenga au ndugu zako ambao wao hawajapokea hii neema, ili siku wakishapokea neema, wewe uwe wa kwanza wa kuwakaribisha na kuwa wao, ili muweze kuishi katika lile jumba la kifalme, hekalu ambalo Mungu pekee anatoa taji la uzima.
Amen.
Tuhubiri Injili. Kumbukeni, huu ni ufalme.
Amen.
Mungu ni ufalme na shetani ni ufalme.
Ufalme.
Hizi ni falme mbili zinazoshindana, lakini katika kushindana katika hizi falme zinahitaji ziendeshwe katika ushindi wa njia ya sadaka. Sadaka ni uhai, sadaka ni uzima, sadaka ni maisha. Kwa hiyo hazina ya mbinguni, watu wa Mungu, itaachiliwa kwako pale ambapo ni kweli umebeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Yaani manake Mungu umempa nafasi bila kubahatisha ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tuhubiri Injili ya Kristo mbele ya Mtume JK Mwansasu kwa njia ya nini? Ya sadaka. Sadaka ni ufunguo.
Amen.
Sadaka ni kodi. Narudia tena, anayenena si mie.
Amen.
Unajua watu wengi hawajui neno kodi, wamelitafsiri tofauti sana. Hasa si Waswahili, taifa letu, mataifa mengine. Neno kodi linasimama katika lugha ya Kiingereza. Umenielewa? Lakini hii kodi maana yake ni ufunguo, ni password, kodi, siri.
Ni nini? Ni siri ambayo inafungua pahala fulani, ili pale pakishafunguka kilichomo ndani uweze kukipokea.
Amen.
Nchi zetu za kimwili, mataifa yoyote yanatumia kodi kuendeshea nchi yao ili wewe uweze kuhudumiwa.
Amina.
Kwa unapokuwa unalipa kodi, manake unafungua lango la serikali yako kukupa huduma za msingi za kijamii ambazo ziko ndani ya hazina ya ikulu yako. Penda watu wajue nini maana ya sadaka.
Amen.
Huduma yoyote, kanisa lolote lazima liendeshe kwa njia nini?
Ya sadaka.
Ya sadaka. Ndipo ufalme unakuwa umejengwa. Ndugu watangazaji, haya ndiyo machache yanayosimama kwa kupitia huduma ya Homina. Nimesema huduma ya Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Nimesema ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Hakika haya ndiyo machache, naomba ukabidhi.
Amina. Amina. Mtume, kuna swali hapa studio.
Kuna swali hapa studio.
Amina. Swali ni la msikilizaji kutoka kwake Maritina Mwansasu akiwa Hagafilo.
Maritina Mwansasu.
Amina. Swali lake anasema, naomba kujua shetani alitoa sadaka kwa nani ili apate kutawala dunia hii?
Shetani alitoa sadaka kwa nani?
Amina.
Ili atawale dunia hii. Shetani tukumbuke ni roho.
Amen.
Na katika roho inayoitwa shetani ni ufahamu.
Amen.
Tayari shetani kama roho aliyekuwa malaika chini ya jua aliweza kutengana na Mungu baada ya kupokea ufahamu wa kujijengea ufalme wa kwake, kwamba yeye ana uwezo wa kutawala na kumiliki.
Amen.
Kwa swali linakuja, shetani alitoa sadaka kwa nani? Shetani alitoa sadaka kwenye madhabahu yake yeye, kwa sababu alipokea ufahamu wa kwamba yeye ili aweze kutawala dunia, kazi mojawapo iliyo kubwa na ushindi ulio mkubwa ni kutoa nini?
Sadaka.
Sadaka.
Kumbuka nasema ni ufahamu.
Amen.
Na tukumbuke shetani kitu kimoja ambacho kimemletea mfarakano na Mungu ni kujifanya yeye ni mfahamu. Manake tayari aliingiwa na nini? Na ufahamu, akataka aabudiwe yeye. Yaani manake aliona uzuri wa namna yeye alivyokuwa anamfaidisha Mungu, akataka yeye afanyiwe vile. Tayari alipata nini? Ufahamu. Mojawapo kodi aliyoipata shetani kwenye jumba, kwenye hazina ya Mungu ni kujua namna ya kufanya ibada.
Amen.
Kwa shetani, kwa sababu yeye ni mwanzilishi wa ufalme wa kwake wa kigiza na akawa na ufahamu, alitoa sadaka ili aweze kutawala dunia. Sio kwamba alitoa kwa mtu, alijitolea, alijifanyia nini?
Sadaka.
Sadaka.
Ibada yeye, sio sadaka. Alifanya ibada ya utoaji wa nini?
Sadaka.
Kwa sababu tayari alipokea nini?
Ufahamu.
Alijua ili aweze kutawala dunia ni lazima atoe sadaka, lakini hakutoa si kwa nani? Kwa sababu yeye mwenyewe ni ufalme unaojitegemea ambao tayari ufahamu alishajua, ili aweze kujiendesha anahitaji kufanya nini.
Amen.
Sio kama nimeeleweka hapo.
Amina. Maritina Mwansasu, kama haujaelewa unaweza ukauliza tena.
Cha msingi ni ufahamu. Cha msingi ni nini?
Ni ufahamu.
Ni ufahamu. Ndio maana na yeye alitengeneza madhabahu yake kwamba hii madhabahu ili aweze kutawala dunia lazima atoe sadaka. Akatoa nini?
Sadaka.
Sadaka.
Ndani yake akaendelea kutawala. Walio nyuma yake ndiyo sasa wakaanza kupata ufahamu kwamba ili wao wafanye hivi, wakawa wanatoa sadaka kwake. Kwa hata uokovu wako kwa mara ya kwanza, wewe unapotengeneza ufalme wako ndani ya nyumba yako lazima utoe nini?
Sadaka.
Kwa sababu una ufahamu wa nini?
Kwa sadaka.
Sadaka.
Amina.
Lake anasema kwa nini mtu maisha yake ya kiroho yanakuwa yanapanda na kushuka? Shida inakuwa ni nini?
Shida ni mchafu, hujakaa vizuri na Mungu, ndo shida yake, hujakamilika.
Amen.
Fuata maelekezo ya mtume, anasema nini, anakufundisha nini, utembee kwenye misingi gani. Ukiweza kutembea kwenye misingi ambayo ndivyo mtume anaokufundisha, maisha yako hayatapanda wala kushuka.
Amen.
Kumbuka nilishahubiri na kusema, na kila siku napenda kusema, hata hapa saizi nasema kwamba uokovu ni mabadiliko ya nini?
Ya tabia.
Tabia.
Mabadiliko ya nini?
Tabia.
Badilika kwa tabia, utaona maisha yako au uokovu wako ukipanda moja kwa moja, sio kushuka. Amina.
Amina.
Hilo ndio tatizo, wala usifikiri kuna nini. Tatizo ni wewe mwenyewe.
Amina.
Vuguvugu si hakuna. Sisi hili limewaka limewaka. Mimi nishawahubiria na nikawafundisha. Uokovu wangu mimi sijai kuwaza kurudi wapi?
Nyuma.
Nyuma.
Wewe shida nini? Acha mashaka, una mashaka tu hivi pale, Homina naweza nikaa tajiri. Wewe lazima urudi nyuma. Homina lazima uwe tajiri.
Amina.
Homina lazima ufanikiwe. Kwa sababu ya nini? Kristo aliyoko wa urejeo ana kila kitu. Lakini ukitia shaka tu, manake leo kuna mara kesho unawaza fulani, mara achana nayo. Amina.
Amina.
Amina. Na umesema vita vyetu ni vya rohoni, si vya kimwili. Kwa nini vita inajiinua kimwili tena na wakati umesema ni ya rohoni?
Mimi nimekufundisha kwamba vita vyetu mara nyingi ni vya kiroho.
Amina.
Kwa sababu yeye Mungu ni roho. Na adui namba moja wa Mungu na yeye ni roho.
Amina.
Kwa hizi roho ambazo ni falme mbili zenyewe, hizi vita zinafanyika kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Lakini hii roho ya pili asili yake inajithibitisha kwa kupitia mwili.
Amina.
Kwa kupitia nini?
Mwili.
Chini ya nini?
Ya jua.
Kwa hiyo shetani kama shetani, roho ya kigiza, yeye huyu ndo Mungu, ndo mtawala wa hapa duniani. Tunaposema duniani, maana ni maisha ya nini? Ya kimwili. Maisha ya kimwili, muuliza swali, yanamilikiwa na Mungu ambaye ni shetani. Kwa hiyo ukitaka kujua shetani ni Mungu wa wapi? Wa hapa duniani. Sasa umeuliza swali, mimi nimefundisha kwamba vita zetu ni za kiroho. Inakuwaje tena hii vita inatoka rohoni inakuja kimwili? Maana yake anaihamishia kimwili huyu mwenye mwili, mwenye hii dunia. Maana yake wewe kule umemshinda.
Amina.
Wewe kule umefanyaje?
Umemshinda.
Kwa wewe kama kule umemshinda, yeye anakuja sasa kwenye haya maisha ya kimwili. Maisha ya kimwili yanabeba nini? Tabia.
Amina.
Kwa kama maisha ya kimwili yanabeba tabia, tabia zilizoko chini ya jua ni za huyu jamaa ambaye ni Mungu wa nini? Wa hii dunia. Wewe sasa unatakiwa upambane nazo, uachane nazo hizo. Ukishazikataa hizo tabia hapa duniani tayari utakuwa umefanyaje?
Umeshinda.
Umeshinda, umempiga kwenye ulimwengu wa roho. Unakuja kimwili tena unafanyaje?
Unampiga.
Hii ni mbinu mojawapo ya sheria za kimwili za wanadamu chini ya jua ambazo si za kiroho. Lakini maisha kwa ujumla yanaanzia rohoni. Ukiwa mshindi rohoni, tambua na kimwili unaweza kawa nini? Mshindi. Kwa hiyo usiogope. Ukiona huyu umempiga kule, amekuja kimwili, tambua kule umeshamshughulikia. Na huku we amini sasa, jenga imani ya kiwango cha hali ya juu kwamba wewe sio maskini wala ugonjwa hautarejea. Tayari huyu jamaa aliyeleta hii vita kimwili utakuwa umeshammaliza.
Amina. Amina. Salamu anasema kwamba ili mwanadamu asipate mapatilizo ya baba zake, kwa sababu Mungu anasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao, afanye nini ili asipate mapatilizo ya baba zake?
Ili asipate mapatilizo ya wazazi wake ni kusikiliza haya mahubiri ya kutumwa kwake Mtume JK Mwansasu, ni kujitenga na madhabahu za baba yako.
Amina.
Mapatilizo maana yake ili mwanadamu asitembee kwenye laana ya ukoo aliotoka wa baba yake, anatakiwa afanye. Ndio swali lako.
Amina.
Ndio swali maana yake hilo swali linaposimama. Mapatilizo yani maana yake laana aliyopitia baba yako, ili wewe Dorcas isikupate, ni lazima ujitenge na madhabahu ya baba yako, Ambayo ndiyo inaonena aina ya hiyo laana au hilo tatizo ambalo nyinyi linapitiwa kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo ili wewe usipitie mapatilizo ya baba yako, yani maana yake mifumo halisi ya maisha aliyoishi babako ni kutengana na madhabahu ya babako, ndio dawa pekee. Ndio maana mimi nimetumwa kujitenga, yani ujitenge na madhabahu za ukoo wako, kwa sababu ndio chanzo cha laana aliyopitia baba yako, ndio chanzo cha shida na dhiki alizopitia babako. Ndio maana ya hiyo lugha.
Amen.
Mapatilizo yanayosemwa, yani maana yake yale aliyopitia baba yako ili yasikupate wewe, unatakiwa ufanye. Ndio swali lako hapo, lugha rahisi.
Amen.
Yale ambayo aliyopitia baba yako, magonjwa, umaskini aliyopitia baba yako, laana aliyopitia baba yako, ili isikupate ufanye nini? Ni kuzikataa madhabahu za upande wa baba yako, wa mama yako, mme wako na mkeo, ndipo utakuwa umeshapona. Amina.
Amina.
Amina. Amina. Mtume, pia tuna mada siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumapili. Na mada siku ya Jumapili nasema, je, ni vitu gani vinasababisha unabii kutotimia?
Je, ni vitu gani?
Amina.
Je, ni vitu gani
Amina.
vinasababisha
Amina.
unabii usitimie?
Amina.
Lugha rahisi mwambia, je, ni vitu gani ni chanzo cha unabii kutotimia?
Amina.
Ni kitu gani kinachosababisha unabii wa Dorcas usitimie?
Amina.
Kuna nabii na unabii.
Amina.
Tunataka tujifunze nini?
Unabii.
Kwa nini unabii? Au mimi siruhusiwi kuuliza swali? Sema, au mimi siruhusiwi kuuliza swali?
Amina.
Kwa nini unabii sio nabii?
Unazungumzia unabii kwa sababu ni kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu anakuwa amemtabiria mtu.
Kile ambacho mtumishi wa Mungu Amemtabiria mtu.
amemtabiria mtu. Amina.
Kikitokea wapi?
Kikitokea kwa Mungu.
Kikitokea Kwa nini ahadi ya Mungu aliyoamua kuiachilia kwako inashindwa kutimia?
kwa Mungu. Amen.
Ndio maana yake mimi nataka kwanza ujue lugha halisi.
Amen.
Unajua unaweza kufikiri unasema unabii kama ni kitu gani? Ni sahihi, umesema vizuri.
Amen.
Umeongea sahihi. Unabii unashindwa kutimia kwa mtu ni kwa sababu huyo mtu hajatembea kwenye msingi halisi na kanuni halisi ya Mungu ambaye ndiye aliyeachilia ule unabii. Ndio maana mimi kama mtume JK Mwansaso natangulia kukufundisha kwamba ili ugonjwa uondoke, ili uweze kuwa bilionea, badilika tabia.
Amen. Amen.
Badilika nini?
Tabia.
Kwa hiyo ninaposema kitu kinachosababisha unabii kwa mtu usitimie ni yule mtu kutofuata kanuni na misingi halisi ya Mungu ambaye ndiye aliyeachilia ule unabii.
Amen.
Kwa sababu kuna unabii wa Mungu wa kweli, kuna unabii wa shetani. Lakini hapa tulipo tunajadili unabii wa nani? Wa Mungu. Una kanuni yake.
Amina.
Na unabii wa shetani una nini?
Una kanuni yake.
Mojawapo ya kanuni ya unabii wa Mungu, mimi ninapokufundisha nasema unapokuja Homina, samehe.
Amen.
Choma madawa ya nini?
Ya waganga.
Ya waganga wa kienyeji. Lengo na kusudi kile ambacho Mungu amekishusha, amekiachilia kwa kupitia mtumishi wake kiweze kuwa timilifu kwako wewe ambaye ndiye mwenye uhitaji.
Amen.
Lakini ukienda kwenye unabii wa upande wa pili wa shetani, yeye shetani aangalii uwe na madawa, usamee usisamee, yeye cha kwake huwa kinashuka, na kikishuka utajua we namna utakavyokipokea. Kwa nini kinachosababisha watu wengi wasipokee unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambao ni unabii uliotoka kwa Mungu? Ni kwa sababu hawafuati kwenye kanuni na misingi. Kumbukeni wiki ngapi zilizopita kuna mwanamama nilimpa unabii kwamba mwezi kama huu mwakani utanyonyesha. Lakini kumbukeni mwishoni, kama mnakumbuka, nilisema kauli gani?
Katoe sadaka.
Ametoa kanuni. Kwa unabii unaambatana na kanuni, unaambatana na utaratibu.
Amen.
Namna ya kupokea, namna ya kufanyaje?
Ya kupokea.
Hakuna kitu ambacho kitaenda kuleta faida pasipo maelekezo. Tunarudi kimwili. Huwezi ukaenda hospitalini kwa daktari anakuambia bwana, sawa, utaenda kupona, lakini chukua hizi dawa kutwa mara ngapi?
Mara tatu.
Usipofuata
hauponi.
Na swali mojawapo la daktari, kama umerudi na ule ugonjwa, anakuambia ulifuata utaratibu. Kwa jamii nyingi ndani ya makanisa, kwa waabudu halisi wanashindwa nabii zao kupokea na utimilifu, ni kwa sababu hawatembei kwenye kanuni na misingi. Hakuna unabii usiofuatana na utaratibu.
Amen.
Usiofuatana na nini?
Na utaratibu.
Ile sadaka niliyomwagiza huyo mtu inaambatana, kwa sababu lile tatizo alilonalo lilitolewa nini?
Sadaka.
Lilitolewa nini?
Sadaka.
Kwa asipofuata kanuni ya ile sauti ya mwisho niliyosema lazima utoe nini? Sadaka, huo unabii hautatimia. Lakini siku ambapo atapata elimu kama leo hii akiipata, akifanya, ule unabii utatoa, kwa sababu Mungu tayari alishaachilia kile kitu. Si ndio maana utimilifu?
Amen.
Ndio maana ya nini?
Utimilifu.
Tayari Mungu alishaachilia kile kitu, kina hengi hengi tu, ila kinashindwa kujidhihirisha kwake ni kwa sababu hajatembea kwenye nini? Kwenye kanuni na maelekezo na maagizo ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema analiachilia neno, na lile neno lake Mungu analisindikiza, lazima likafanyaje?
Likatimie.
Katika utimilifu wa neno lake Mungu, ili yule binti anaenda kunyonyesha, lazima ambatane na nini?
Sadaka.
Asipofanya
hapokei.
Amina. Sijui kama nimejibu sahihi.
Amina.
Sijui ndani yake kulikuwa na nini mlivyokuwa mnajadili. Maana ndio tulichojia hapa, kama ndani yake jamii inatakiwa ijue.
Amen.
Anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Amesema niseme unabii unaambatana na kanuni na msingi. Neno la Mungu akisha lituma lazima liende na kitu. Mojawapo ya kwenda na kile kitu, Mungu aliniambia nimwambie ni sadaka. Sio huyu peke yake, na ni wengi.
Amen.
Juzi narudia tena, na Mungu ananikumbusha.
Amen.
Mliona juzi Neema akitoa ushuhuda ule.
Amen.
Mnielewa?
Amen.
No, Neema kwa mara ya mwisho miaka 3 iliyopita alikuwa na hali moja mbaya sana. Ndani ya ile wiki Mungu alinifunia, alikuwa anapokea mauti, alikuwa anaenda kuzikwa, yani alikuwa anapotea. Umenielewa?
Amen.
Katika kuombaomba kwake alivyodondoka, mimi nilivyomwombea Mungu pale pale akaachilia neno la kwake kwamba kesho au lini utoe nini?
Sadaka.
Sadaka. Hiyo sadaka ukishatoa, hiyo sadaka ndiyo itakao kuondolea roho ya nini? Ya mauti, kwa sababu tayari roho ya mauti ilishatolewa sadaka ndani ya nyumba yake. Sio, mmenielewa?
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Baada ya siku mbili tatu alitoa nini ile sadaka? Ndipo hadi leo mnamuona yuko hai na amebadilika, sio yule. Hata tukileta hiyo picha ya siku hiyo utashangaa.
Amen.
Kwa tuamini na tukubali kutembea kwenye msingi halisi wa maagizo. Unabii ni neno, ni kitu ambacho kinapokelewa na mtumishi wa Mungu kutoka wapi?
Mbinguni.
Ndio maana nimesema kuna utofauti kati ya nabii na nini? Na unabii.
Amen.
Nabii kazi yake ni kupokea nabii kutoka wapi?
Kwa Mungu.
Kuwaletea Amina.
wanadamu. Amina.
Jumbe zile, jumbe ndio nabii hizo, jumbe. Lakini utimilifu wa jumbe zinakuja na kitu, lazima kiambatane na kitu. Mnakumbuka juzi mwingine hapa, nakumbuka nimemwambia wewe kwenye nyumba yako natakiwa ukafanye ibada ya hivi na hivi na hivi, ndio ukombozi wako. Yaani maana yake alipokuwa anakombolewa pale, tayari aliambatana na kwenda kufanya tena nini?
Amen. Ibada.
Asipofanya ile ibada hatakombolewa.
Amen. Amina. Lakini mada ya siku ya Jumatano ilikuwa inasema kwamba je, mwanadamu anaweza kumbariki Mungu?
Je, mwanadamu anaweza kumbariki Mungu?
Amen.
Manake hili ni swali.
Amen.
Mwanadamu hana mamlaka ya kumbariki Mungu. Mwanadamu hawezi kumbariki Mungu kamwe. Kamwe. Huyu mwana wa Adamu, mbona una haraka? Tayari una majibu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ni mada yenu hii.
Amina.
Mmeileta kwangu, manake mliichanganua we mkafika mlipofika.
Amen.
Lakini leo anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua nani?
Kristo.
Naomba muamini haya ndio yajibu. Mwanadamu hawezi tena hata kuja kuweza kamwe kumbariki Mungu. Kwa sababu ya nini sasa? Ndio swali lako. Hana cha kutoa. Baraka ni kuongezeka. Hana mwanadamu, hana cha kutoa, hana cha kutoa. Heri kutoa kuliko Hana mwanadamu.
kupokea.
Kwa Mungu yeye ndo anayemiliki kila kitu, ni muumba wa nini?
Wa vyote.
Sasa ana shida gani mpaka aje kuomba kwako? Ndio maana shetani tunampiga zengwe, tunampiga, hana kitu cha kutoa kwa sababu hajawahi kuumba. Tena mnanikumbusha tukiwa madhabahuni wengi huwa namuoji na zioji zile pepo kwamba wewe unamng'ang'ania umekuumba. Shetani huwa anasemaje? Jibu wewe mwenyewe.
Hapana.
Kwa nini?
Hajaiumba.
Kwa hiyo hana uhai. Wewe unaendaje kwa mganga? Unamwendeaje shetani akupe uhai wakati yeye mwenyewe hajawahi kuumba? Uhai upo kwa Mungu kwa sababu yeye ndo aliyeumba.
Amen.
Uhai upo kwa Mungu. Mwanzo 2. Mwanzo 2, fungua Rusia. Mwanzo 2.
Amina.
Mstari anzia mstari wa ngapi? Aya, anzia mstari wa 7 unasemaje?
Amina. Mwanzo 2 kuanzia 7. Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu
kwa mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Kwa Mungu alikuwa na pumzi ya nini?
Uhai.
Shetani anayo pumzi ya uhai?
Hapana.
Tunaugua, tunaenda hospitalini ili kiwe nini?
Kutibiwa.
Unaenda kwa waganga ili we nini?
Kutibiwa.
Ukishatibiwa unatafuta nini?
Uendelee kuvuta pumzi.
Mganga ana pumzi?
Hapana.
Na nishafundisha waganga ni mawakala wa nani?
Shetani.
Shetani.
Pumzi iko kwa Mtume JK Mwansasu kwa sababu ni wakala wa mbingu, ni wa Mungu wa kweli. Ndio maana leo mimi nasema uje hapa Homina, nitafanya uponyaji.
Amen.
Kwa sababu uponyaji upo wapi? Kwa Mungu. Yeye ndio mwenye pumzi ya uhai wako. Leo hii wewe unahangaika na magonjwa, unachohangaika unalia, unahangaika, utaki kupoteza nini? Uhai. Na unataka uhai ufanyaje?
Uendelee.
Na kama unataka uhai uendelee, maana yake wewe unatakiwa kupokea uponyaji. Kwa uponyaji halisi uko Homina kwa Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu wa kweli yeye ndio mwenye uponyaji. Soma tena hapo.
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi.
Bwana Mungu akamfanya mtu
kwa mavumbi ya ardhi. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa Manake mwenye uumbaji, mwenye kusudi ya kukurejeshea uhai wako, maisha yako yaliyopotea ni Mungu peke yake.
nafsi hai.
Amen.
Ni mbele ya madhabahu ya Mtume JK Mwansasu, wala sio kwa waganga wa kienyeji, wala sio mahospitalini. Mahospitalini wanatibu, manake na kesho magonjwa yanafanyaje?
Yanarejea.
Unajua kuna kutibu na kuponya ni vitu viwili tofauti.
Amen.
Kuna siku mtaniuliza. Ehe. Rudia tena hapo wajue watu hapo.
Amina. Ni Mwanzo 2 mstari wa 7.
Ehe.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ehe.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Ehe.
Mtu akawa nafsi hai.
Akawa nafsi Kinachogombana nacho duniani ni nafsi yako kuwa hai.
hai.
Watu wanahangaika wakiugua, uone wanahangaika yote, wanataka nafsi iwe nini?
Hai.
Anayeleta uhai ni nani? Na anayeingiza kuipoteza nafsi ni nani?
Shetani.
Tena unamwendea huyo ambaye hana, yeye ni wa kupoteza tu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kulingana na mada yenu, mwanadamu hana uwezo.
Na hana kitu chochote cha kumfanya mtu awe hai au ambariki Mungu. Hana. Lete swali lingine labda.
Amina. Miongoni mwa wachangiaji na chanzo cha mada kuna wimbo unasema nalibariki na kubariki Mungu, na kuna baadhi ya watumishi huwa wanasema kwamba tunambariki Mungu. Na ndipo sehemu ambapo swali lilitoka huko kwamba nambariki Mungu. Sasa mtu kwa namna gani anaweza kumbariki Mungu? Na baadhi ya watu walisema kwamba ukimtii Mungu basi umembariki. Je, kuna ukweli wowote?
Huwezi mwanadamu kambariki Mungu. Mungu hatafuti kubarikiwa. Unayetafuta kubarikiwa ni wewe. Ndio maana hapa tunasoma Mwanzo 1:27. Hebu twende Mwanzo 1:27, anzia hapo.
Amina. Mwanzo 1:27.
Ehe.
Amina. Inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ehe.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Ehe.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ehe.
Amina.
Ehe, endelea.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia.
Mungu akawaambia, Tuachane na hilo, tunaongelea neno baraka.
zaeni mkaongezeke.
Amina.
Nani mwanzilishi wa kutoa baraka?
Mungu.
Manake anayo. Nani ambaye alikuwa anahitaji kuwa na baraka?
Mwanadamu.
Sasa Dorcas, kuna siku niliongea kitu kimoja hapa kama wanangu kwenye hii madhabahu. Tena wewe mwenyewe Dorcas ulisema a, wewe si ni baba yetu. Unakumbuka? Umesahau? Ulisema wewe ni baba yetu, ni wajibu hayo unaokataza tuendelee kuyafanya kwa sababu wewe ni nani?
Ni baba.
Kwa nini usifanye wewe?
Sio nafasi yangu.
Inakuwaje mwanadamu leo aseme ana uwezo wa kumbariki Mungu wakati yeye anataka kubarikiwa? Tumesoma vitu viwili hapa.
Amen.
Mbaraka unatokana na Mungu. Lakini nataka kuhitimisha ili mnielewe vizuri na jamii inielewe vizuri.
Amen.
Wewe umesema, wanasema mwanadamu anasema, hiyo haipo. Hizo ni injili za kipepo za kishetani. Kama kuna kanisa, kama kuna mchungaji anafundisha hayo, huyo ni wa kuzimu. Ila anayetoa baraka ni mtu, sio mwanadamu.
Amen.
Kama ulikuwa hujui sasa. Bora mada yenu mngeuliza hivyo. Mtu ana uwezo wa kutoa baraka mahara, lakini huyo huyo mtu hawezi akampa baraka Mungu kwa sababu Mungu anazo. Sisi tunatafuta kubarikiwa kwa sababu hatuna hicho kitu. Ndio maana mtu hapa aliumbwa, katika kuumbwa akaambiwa uende ukabarikiwa, akapewa nini?
Baraka.
Manake Mungu kila alicho nacho kikaenda kukaa kwa mtu, lakini sio kwa mwanadamu. Unaona elimu ilivyo ngumu hii.
Amen.
Kwa hiyo utofauti wa mada yenu nyinyi na namna mlivyokuwa mnaichambua, palikuwa na utofauti kati ya mwanadamu na mtu. Mwanadamu hawezi kumbariki Mungu, ila mtu ana uwezo wa kutoa baraka, kwa sababu aliye ndani ya yule mtu ni Mungu, si zimo baraka.
Amen.
Au bado hujanielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa? Nimesema nini?
Umesema kwamba kuna utofauti kati ya mwanadamu na mtu. Ila mtu ana uwezo wa kumbariki mtu mwenzie. Ila sio Mungu.
Na ndani ya huyo mtu ni Mungu anambariki yule mtu mwenzie, kwa sababu yule mtu amekubali Mungu akae ndani mwake zile baraka.
Amen.
Hawa mjui nini maana ya mwanadamu? Na lenyewe inaweza kaa jamii hata wachungaji hawajui. Unaweza ukakuta kuna utofauti mkubwa sana kwenye injili ya Kristo kati ya mtu na mwanadamu.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mwana wa Adamu alikuja chini ya jua, yaani maana yake amezaliwa kwa mbegu inayoharibika. Adamu alikuwa ni mtu akiwa Edeni, alibeba nini? Baraka.
Amen.
Alibeba nini?
Baraka.
Baraka.
Baada ya kutoka Edeni,
Baraka aliziacha.
Sasa nataka mbariki nani? Anacho kutoka. Haya maandiko mawili yanatupa nguvu Hii Mwanzo 1 kuanzia 27 na Mwanzo 2 kuanzia 7 vinadhihirisha kabisa. Ndio maana leo hii Mungu anatuagiza tuwakataze watu wasiwaendee waganga.
Amen.
Kama unaumwa usiwaendee waganga, hawana uhai.
Amina.
Hawana. Umo mahospitalini hamna uhai. Ndio maana kuna kuponya na kutibu, ni vitu viwili tofauti.
Amina.
Amen.
Moja utofauti kati ya kutibu na uponyaji. Wanadamu ndio wanaotumia kutibu kwa sababu wanatumia vitu vinavyoonekana.
Amina.
Vidonge, unapewa vidonge.
Amina.
Manake unatibiwa, yale ni mapoza, na hayo malaria kesho tena anafanyaje?
Anarejea.
Mungu anatumia nguvu ya kiroho kama roho alivyo mwenyewe.
Kumpa Mungu vitu, kwa maana fedha na dhahabu ni mali yake. Sisi tunambariki Mungu kwa matendo mema.
Mwanadamu hamtukuzi Mungu, ila mtu anamtukuza Mungu. Naomba Lucas anielewe, mchungaji Lucas, naomba nielewe. Nimeenda mbali sana, nimesema kuna utofauti kati ya na mtu.
mwanadamu Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mtu ni yule ambaye tayari amempokea Yesu ambaye ni Kristo, mbegu isiyofanyaje?
Isiyoharibika.
Haina uharibifu ndani mwake. Huyo ndo anaitwa mtu, manake yumo Kristo, yumo Mungu mwenyewe. Huyo sasa kazi yake ni kumtukuza nani?
Mungu.
Amekaa, amefanya shughuli maalum ya Mungu. Mtu ni sahihi, nakubali. Mtu ana uwezo wa kufanya kumbariki Mungu, yani kumbariki ni kupenda, yani sijui, lakini kumfurahisha Mungu tufanye. Unajua baraka ni neno moja pana sana.
Amina.
Neno baraka maana yake ni kuongezeka. Huna uwezo wa kumfanya Mungu aongezeke?
Hapana.
Lakini Mungu ana uwezo wa kuongezeka katika kumfanya afahamike zaidi.
Amen.
Nani anayefanya hiyo ibada? Ni mtu, sio mwanadamu. Mwanadamu ni yule ambaye anaishi katika mbegu inayoharibika, hana Mungu ndani. Huyo ndo mwanadamu.
Amina. Lakini naomba niulize swali.
Uliza.
Mchungaji Luka wewe unamfahamu Yeye ni mtu mwanadamu?
sana. Yeye ni mtu.
Amina, basi itakuwa yeye ameelewa.
Sijui yeye, lakini mimi nampa elimu. Umenielewa?
Amina.
Hivi hapo mnajibu kwamba ndo alisema siku au saizi ametuma ujumbe?
Ametuma ujumbe kwa sasa.
Ehe, kwamba yeye alisemaje tena?
Ni kwamba amesema kwamba Hosana, mimi Lucas nilichangia kwamba sisi wanadamu tunambariki Mungu kwa namna ya kumtukuza, sio kumpa Mungu vitu, kwa maana fedha na dhahabu ni mali yake. Sisi tunambariki Mungu kwa matendo mema.
Na mimi sikatai, ila nakataa neno mwanadamu. Ndio maana napambanua neno nini?
Mwanadamu.
Ila Lukasi yeye kama mtu, kama aliyekubali Kristo kukaa ndani mwake, ni mtu aliyeumba kwa mfano wake nani?
mtu Mungu.
Manake anatembea katika misingi ya haki ya nani? Huyo ana uwezo wa kumtukuza Mungu.
Amen.
Ila ninachokataa mimi hapa neno Mwanadamu hana hiyo nafasi.
mwanadamu.
Na neno baraka ni pana.
Amen.
Ipo kwenye vitu, ipo kwenye kuongezeka, lakini unataka iongezeke nini? Manake Mungu atukuzwe. Sisi watu wa Mungu tunamtukuza nani? Hivi wanadamu wana kazi ya kumtukuza Mungu? Wanamtukuza shetani Mungu wao huko Lukasi.
Amen.
Kwa tulipopishana kidogo ni mifumo ya aina ya injili katika ufahamu.
Amen.
Leo hii kuna nyimbo Lukasi unaziimba ziko kama tenzi. Ni tabibu wa tabibu. Yesu sio tabibu. Yesu atibu. Yesu anaponya.
Amen.
Sasa haya ni maarifa, ningependa tu mchungaji Lukasi, kwa sababu yeye ni mtu, awe tayari kuyapokea.
Amen.
Kwamba Mungu Yesu ambaye ni Kristo huwa atibu, anaponya.
Amen.
Ila nyimbo nyingi ndani ya kanisa Upentekoste wetu ulikotoka, wengi watu hawajapambanua maana ya hicho kitu.
Amen.
Lakini Lucas, hebu ajibu hapa. Hivi huwa haimbaji huo wimbo?
Ni tabibu.
Ehe.
Itakuwa naimba.
Si umetungwa kwenye makanisa?
Amen.
Na unatumika. Sasa mimi nimefunuliwa, hauruhusiwi. Hadi juzi mimi hapa nilikuwa nawaambia praise kwamba hili neno tusilitumie. Tusifanyaje?
Tusilitumie.
Sisi huyu sisi anaponya au atibu. Kutibu ni kule ambako unahudumiwa kulingana na vitu, alafu pili hicho kitu kesho kinarejea. Mfano hospitalini hawaponyi, wanafanyaje hospitalini?
Wanatibu.
Lucas, hospitalini wanatibu hawaponyi.
Amen.
Amina. Sio kama nimeeleweka. Mimi hapa kwenye hii mada yenu ninachokataa neno binadamu.
Amen. Amina.
Bina Bina Yesu aliitwa mwana wa Adamu kwa sababu alizaliwa na mwanamke.
Damu. Damu. Amen.
Umeelewa? Mwana wa nani?
Wa Adamu.
Amekuugua kwa mbegu isiyoharibika. Alijiita. Wengi hawajui kwa nini Yesu anasema mwana wa Adamu mle. Wengi hawajuagi pale. Ni kwa sababu alizaliwa chini ya jua na mwanamke. Mwanamke aliyetoka kwenye uzao gani? Wa Adamu.
Amen.
Lakini mimi nachotaka tu kusema, mchungaji Lucas, mimi ningependa tu upokee. Hakuna mamlaka aliyonayo mwanadamu ya kumbariki Mungu.
Amen.
Katika vitu, katika utukufu. Ila mtu amepewa mamlaka ya kumbariki Mungu katika utukufu. Yaani manake Mungu aongezeke. Hapo alipo Lucas ni mchungaji Igominyi. Manake Lucas kama mtu amempeleka Mungu wapi?
Igominyi.
Anaongezeka Mungu. Neno kubariki ni pana.
Amen.
Au nyinyi mlimaanisha nini? Kubariki kwa namna gani?
Ni hivyo hivyo kama
Mwanadamu hana hicho kitu. Anayeitwa mwanadamu hana. Ila mtu aliyeumbwa kwa mfano wake nani?
Mungu.
Ndo wajibu wake. Lucas ni wajibu wake. Huwa afanye ibada za miungu wala kwa waganga haendi, kwa sababu ni wajibu wake kufanya hilo, lakini sio mwanadamu. Wanadamu wa dini kila siku wako kwenye dini, lakini wako kwa waganga. Je, Lucas hao wanambariki Mungu?
Amen.
Muulizeni Lucas. Pazuri sana, wewe ni mchungaji.
Amina. Amina. Mchungaji Lucas Mwalongo, namba ya ujumbe 0673 906.
Kama amenielewa hajaelewa aseme. Tuanze tukasimama hapa.
Amina.
Wengi watu hawajui kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwanadamu na Na mtu.
mtu.
Mtu ni yule aliyeumbwa kwa mfano wake nani?
Mungu.
Ambaye Mungu amekaa ndani mwake, manake anatenda kama Mungu anavyoishi.
Amen.
Mwanadamu anaishi kama vile roho ilivyo ya uharibifu. Wewe wanahila wanadamu wewe. Siku moja Mungu aliniambiaje? Unasikia? Nikaa niko mahala, Mungu wangu akashuka, niko kwenye gari. Akanijia, unaona? Akaniambia unawaona wote hawa ni wanadamu, hamna mtu. Ndio maana unaona hizi tabia barabarani humu. Jamii nzima vitabia, mambo ya ovyo ovyo. Lucas mwenyewe aseme. Hata hapo hapo ulipo kijiweni, unajua Lucas ni mfanyabiashara na ni boda boda. Hapo hapo ulipokaa kijiweni Lucas, mnaendana nao wanadamu wenzio? Hawaendani kwa sababu ya nini? Yeye ni mtu. Mungu akaniambia kabisa, hawa wote unaowaona hakuna mtu ila wapo wanadamu. Kwa kazi yako wewe ni kuwarejesha, kuwatoa kwenye wanadamu ili wawe Na kuwa watu.
watu.
Maana ni kubeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Wakamtii Mungu, wakatembea kwenye hekima ya nini? Ya kiungu, sio hekima ya kibinadamu. Tena neno limesema kabisa. Ngoja Rusi, hebu fungua Wakorinto. Tena Roho hapa ananifunulia bwana.
Amen.
Neno limesema kabisa. Sie kaa naongea hapa watu hawanielewi. Sie kaa naongea hapa watu hawanielewi. Na kwa nini hamnielewi? Ni kwa sababu ni wanadamu. Mngekuwa watu mngenielewa. Hamnielewi ni kwa sababu ni wanadamu. Unaweza ukasoma hiyo Wakorinto wa kwanza 2, ukaenda ukasoma mstari wa 6 huo. Mstari wa 6 mpaka wa 7 utapata jibu hapo. Kuna kitu kinaongelewa hapo, kina utofauti sana.
Amina. Inasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii.
Unaona, maana yake ya wanadamu. Si ya dunia Si ya dunia Dunia nyingine iko wapi?
hii. hii.
Au hekima nyingine ni ya wapi? Twende, hekima nyingine ni ya wapi? Endelee.
Wala ya hao wanaoitawala dunia hii.
Wala si hao wanaoitawala dunia hii ni wepi?
Wanadamu.
Kwa kuna hekima aina mbili ziko tofauti. Lucas hapo ulipokaa, kuna hekima ya kiungu ambayo amebeba mtu, kuna hekima ya kidunia ambayo amebeba mwanadamu. Nadhani nitakuwa nimeeleweka.
Amen.
Anayenena si mie, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Kuna utofauti mkubwa sana hapa duniani tunapopaishi kati ya mwanadamu na mtu.
Amen.
Mungu mi kama mtume alisema niwaambie, na alinifunulia kabisa, hawa wote unaowaona hawa ni wanadamu, hakuna mtu. Kwa ili wawe watu, manake ni matendo yao mema yanompendeza nani?
Mungu.
Nani atakayewabadilisha? Ni Mungu ndani ya mtume JK Mwansasu ambaye ni mtu. Mi sio mwanadamu, ni mtu.
Amen.
Ndio maana leo mimi napishana sana na watu. Mimi naambia utakuja kunikuta na ugua, utasikia we mwanadamu hauguagi duniani. Mtu hauguagi duniani.
Amen.
Unaona bwana? Utakuja kuona nalala njaa, we haiwezekani. Watu wanashangaa. Unaona? Kuna nyakati mimi wakati nafunga sana mifungo, watu wanaambia haiwezekani wewe. Wewe binti yangu mwenyewe kumzaa ameokoka, lakini akasema wewe una pepo ndani. Haiwezekani mifungo hiyo. Tatu kavu, saba kavu, baba ana pepo ndani. Na hayo yalimkuta nani? Yohana Mbatizaji.
Amen.
Yohana Mbatizaji maisha aliyoyaishi nje ya wanadamu kama mtu, waliona yeye ana mapepo, alisema ni vidudu. Na niwape siri moja, nasikia huko kwenye vyuo vya uchungaji wanafundisha Yohana kama kulikuwa ni kududu kupepo fulani hivi. Haiwezekani aguli chakula. Amina watu wa Mungu, amina, amina, amina.
Amina. Lucas Malongo amerejea, amesema kwamba asante kwa ufafanuzi mzuri. Nimekosea kwenye mtu na mwanadamu. Pia huu wimbo amesema ni kweli umekosea kwa watungaji, asante kwa maarifa.
Nyimbo nyingi sana zimekosewa tunazozitumia humo, zimekosewa, ni za kimwili kabisa, ni za kimwili.
Amen.
Haziko kiutukufu kwa ajili ya mtu, ni za kimwili wanadamu. Ndio maana leo unakuta waimbaji wenyewe anakuimbia kitu tofauti na anavyoishi yeye. Anakuambia Yesu anaponya, yeye mwenyewe anaumwa. Kuna mwimbaji mmoja aliletwa, mwimbaji mmoja maarufu sana hili taifa hili, alialikwa na mchungaji mmoja kwenye hili anga la Njombe. Sasa wakaja hapa ili wapate kipindi wapi? Redioni hapa. Umenielewa? Wakanikuta mimi na huyo mchungaji, nikawakaribisha ofisini. Tulivyokaribishana ofisini nini na nini na nini. Sasa mimi kama unajua mimi ni mtu, lazima nihudumie watu kama asili yake nani? Mungu. Unaona? Sasa si mnajua hapo kwa jirani kuna yale maziwa. Unaona bwana? Mimi nikamuita huyu muuzaji haya maziwa ya mgando nini na nini, nikamwambia waletee wageni wangu. Yule mwimbaji anasema mimi nina vidonda vya tumbo nisinywi. Usishangae, sipigi story. Yule mwimbaji anakiri kabisa. Mimi mtumishi nashukuru sana mtume. Mimi nikinywa hayo maziwa tumbo hapa litachafuka, nina vidonda vya tumbo. Lakini ukimueleza ni tabibu. Kwa wengi watunzi wa hizi nyimbo hawaishi vile, wako mwilini. Ndio maana aliyewafunulia aina ya zile nyimbo sio roho wa kweli wa Mungu, ni akili zao, elimu ya kidunia. Amina.
Amina.
Amina, amina, amina. Kwa mwendelezo wa ujumbe wa leo, ujumbe wa leo uliobeba nguvu ya Roho Mtakatifu unasema dalili za mtu aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo za shetani mabano. Kumbukeni, mimi kama mtume nimetumwa kwa ajili ya kuachilia neema yenye nguvu kwa ajili ya watu kuwatoa kwenye madhabahu za koo, makabila, kwamba chanzo cha matatizo ya jamii chini ya jua ni kwa sababu shetani anaishi ndani mwao, ameachilia uharibifu ndani mwao kwa kupitia madhabahu za koo wanazotoka, makabila wanazotoka, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke. Kwa hiyo ningependa kila mmoja ambaye kila siku ambayo nakuwepo kwenye hizi maiki na vipindi vinavyowekwa, namna anavyotufuatilia leo, ajue kwamba hiyo changamoto unayopitia chanzo chake ni nini. Ndio lengo na kusudi, ndugu watangazaji.
Amen.
Mimi ni mtume niliyetumwa kwa ajili ya kuachilia maarifa. Mungu ni ufahamu, Na kumbukeni nimesema Yesu ambaye ni Kristo amerejea.
Amina.
Na katika urejeo wake Yesu ambaye ni Kristo ameachilia nini? Ufahamu. Kwa niko mara hapa kwa ajili ya kuachilia ufahamu kwamba ujue na utambue chanzo chayo matatizo, au kama kuna dalili ambayo inakusumbua leo, nataka ufunguke kwamba mwanzo au chanzo cha hiyo dalili ujue kwamba tayari wewe adui yako ni kitu fulani.
Amina.
Zipo dalili nyingi za kukuwezesha kujitambua kama umeungamanishwa na madhabahu za shetani. Kumbukeni na ubiri madhabahu za ukoo. Kwa kumbe ibada zinazofanyika katika koo tulizotoka za makabila pande zote, tutambue kwamba hizo ibada zinamilikiwa na nani? Na shetani. Ndio maana zimejaa uharibifu, zimejaa giza. Manake ibada mnazofanya kwenye ukoo wenu, mna magonjwa, sijui umasikini, shida mbalimbali. Tambueni kwamba hizo ibada zinamwakilisha nani?
Shetani.
Mimi kama mtume ndo nimetumwa kuja kukutoa kwenye hizo madhabahu, lakini kuachilia ufahamu kwamba ujue kuanzia leo. Na ukishajua, nimesema tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Lengo na kusudi ni uponyaji. Njoo lete madhabahu ya ukoo wako, ya kabila lako, pande wa baba, mama, mme wako na mkeo, zilete hapa kwenye ibada ili uweze kujitenga nazo. Maana ya kujitenga, manake huo ugonjwa, umasikini, changamoto, vikwazo, shida mbalimbali, chanzo chake ni hao watu. Niletee mimi kwenye ibada, ndiyo nilichotumwa nacho, chanzo ni kwenye ukoo wenu. Kwa tuna dalili mojawapo ambazo naweza kuziachia. Kwa kama wewe mmoja wapo utakayetusikia unayotambua kwamba tayari ukoo wenu umeshajiungamanisha nao, unanena hicho kitu. Kama unaota uko kwenye pagari, yani nyumba ambayo haijaisha, nyumba chakavu, ujue umeungamanishwa na madhabahu ya ukoo. Narudia tena, kama ndoto zako unaota mara nyingi upo kwenye nyumba ya nyasi, upo kwenye pagare, nyumba ambayo haijaisha, tambua kwamba kama ukoo wenu madhabahu yenu ina neno umaskini, tayari wewe umaskini kwako, kutoboa kwako ni kugumu. Lukasi, utaendesha hiyo boda, utahubiri injili, hilo kanisa halitakuwa, ni kwa sababu unaota upo kwenye nini?
Pagari.
Kwa unafikiri wachungaji hawaotaki? Unafikiri hawaotaki? Mimi ni mtume.
Amina.
Nimetumwa kuwafungua watu, kuachilia maarifa au ufahamu kwamba chanzo cha matatizo. Kwa nini huduma za watu haziendi, hazikui? Kwa nini ndoa za watu zina shida? Zina shida ni kwa sababu ya madhabahu zako mnazotoka, upande wa babake huyo mkeo, au upande wa kwenu nyinyi, au kwa mama yako wewe. Narudia tena, kama unaota upo kwenye pagare, ujue tayari umeungamanishwa na nini? Na madhabahu za ukoo wenu. Kwa ukoo wenu kama ni maskini, wewe kutoboa ni kazi. Ukoo wenu kama kuna magonjwa, wewe ukipata pesa tayari ni kila siku mahospitalini. Ukoo wenu biashara haziendi, wewe ni shida. Tambua hivyo. Mbili, kama unaota unakimbizwa na wanyama, mfano simba, chui, mbwa, nyoka na mang'ombe, jua kwamba tayari wewe unamilikiwa na madhabahu za ukoo wenu. Manake hao wanyama utambuzi wao, yale tabia zao zinazowakilishwa, tambua kwamba kwako zitakuwemo ndani ya ndoa yako, ndani ya maisha yako. Kama unaota unakimbizwa na wanyama, mfano simba, chui, mbwa, nyoka, ng'ombe, ujue tayari umeunganishwa kwenye nini? Kwenye hizo madhabahu, kwa sababu kila mnyama unayemuona hapa niliyemtaja ana tabia yake inayowakilishwa. Hii tabia ikiweko ndani mwako haiendani na Mungu. Dawa yake nini? Ni kufika Homina.
Amina.
Tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Hizi ndoto zote zinakwisha. Na ukiona hizi ndoto zimekwisha, manake tayari umetengana na nini? Na madhabahu za ukoo wako. Ile changamoto ambayo ilikuwa ndani mwako inakuondoka.
Amina.
Kama unaandamwa na mikosi na baraa, ujue tayari umeungamanishwa na nini?
Madhabahu.
Tunaposema mikosi, kila mipango haitimii, Kila unalolifanya wewe ni kulaumiwa. Kila unachokifanya Dorcas wewe ni baya tu kwako. Tambua kwamba ni mikosi, na hiyo mikosi tambua kwamba madhabahu yenu inanena kwa huo wakati. Lakini ili mikosi na balaa vikuachie wewe ni kufika Homina.
Amina.
Tumesema Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Manake niletee hiyo miungu yenu. Mimi ndo kazi niliyotumwa nayo. Kumbukeni nimesema mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za nini? Za ukoo, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo, upande wa kabila lako. Ndo chanzo cha changamoto zote mnazoziona, tabia zote, mafarakano yote mnaona chini ya jua, chanzo chake ni hizi madhabahu. Mungu ameona ni bora nitume mimi mtume JK Mwansasu kwa kupitia madhabahu ya Homina. Dalili za mtu anayeungamanishwa na madhabahu za ukoo za shetani. Zipo dalili nyingi sana. Kwa hizi ni dalili baadhi ambazo siku ya leo Mungu amesema niziachilie kwenu. Kwa kama yupo mtu aliyetufuatia katika hiki kipindi na atakayeendelea kufuatilia vipindi mbalimbali kwa kutumia mitandao ya kijamii, Radio Box, ukisikiliza mojawapo ya hili, jichunguze. Kama unapitia, tambua kwamba tayari ukoo wenu unaishia kwenye maisha ya kwenu. Ndugu watangazaji, haya ndiyo machache ambayo Mungu aliyeachilia ili niweze kuyaleta kwenu na jamii nzima duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, kama ufahamu kwa ajili ya watu wa Mungu au wanadamu, ili waweze kupokea, waweze kubadilika, kwa sababu kuna ufahamu wa kidunia hii na ufahamu wa Mungu ambao unabebwa na watu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, sio walimu wa kidunia. Amina. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, tazama wewe ndio uliyekuwa umetaka sisi tuwepo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio 90.7 na mitandao yake yote ya kijamii kwa ajili ya watu walio wako. Naamini aliyenena, aliyeachilia maarifa sikuwa mimi, bali ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Yesu ambaye ni Kristo katika urejeo. Naamini kila mmoja aliyetufuatilia, aliyetusikiliza, kuna kitu amekipata, maarifa mapya ya kiungu. Manake Mungu umezaliwa upya ndani mwake, kutakuwa na mabadiliko makubwa. Kumbuka utume wangu, umenituma kwa ajili ya kukomboa, kwa ajili ya kuwafungua, kwa ajili ya kuwaponya. Kuanzia sasa, nguvu yako katika hili anga na hii ardhi, madhabahu zote ambazo ni chanzo cha matatizo kwa watu wa Mungu na kwa wanadamu, kuanzia leo nguvu yako ikadhihirike kwa kupitia mimi mtume wako. Ninavyoondoka mahala hapo, ondoka pamoja na mimi. Najiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amen.